Karibu sana kwenye Sports, karibu tuwe sote tuketi tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku za hivi karibuni na sintofahamu zikiendelea kushambili huko viwanja vya Wekundu Msimbazi na mambo yakiwa kadha wa kadha, kila mmoja akiwa anazungumza lake baada ya matokeo ya Simba walioweza kuyapata siku ya Jumamosi tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023 kutoka uwanja wa Levy Mwanawasa huko nchini Zambia. Mambo mengi yakiwa yanazungumzwa na wengi sana walienda mbali na huku wakiamini kwamba kocha Robertinho Oliveira hawezi kuendesha kikosi hiko cha wana Lunyasi. Hii leo bodi ya wakurugenzi wa Simba ikiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah Try Again pamoja na mwenyekiti wa wanachama klabu ya Simba Murtaza Mangungu pamoja na wajumbe kina Isa Masud walikuwepo, na huku wakifanya kikao, na kikao hiko kikihudhuriwa na mtendaji mkuu wa kikosi hiko cha Simba Bwana Iman Kajula pamoja na kocha mkuu wa kikosi hiko kocha Robertinho Oliveira. Mengi kati ya yale ambayo walioenda kuyazungumza ni kuhusiana na kutoa takwimu kwa mechi zote ambazo Simba walizoweza kuzicheza tangu pale msimu mpya ulipoweza kufunguliwa, msimu wa 2023 2024, mchezo takriban michezo miwili ambapo klabu ya Simba waliweza kuicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, na mchezo wa pili Simba waliweza kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji Walima Zabibu kutoka pale katika mji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo miwili yote Simba waliweza kujikusanyia alama 6 na huku wakiwa na magoli 6 ya kushinda na magoli mawili ya kufungwa. Takriban mchezo huo Simba wakaenda mchezo wa kimataifa ambao mchezo huo ulipigwa siku ya Jumamosi tarehe 16 na Simba waliweza kutoa suruhu ya sare ya 2-2. Takriban ya matokeo hayo Simba ni jinsi gani bado haijaweza kukaa bora katika eneo la ulinzi. Ukumbuke mchezo wa kwanza dhidi ya Mtibwa Sugar Simba waliruhusu magoli mawili, na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika na Simba waliruhusu magoli mawili. Kwa tathmini hizo, Simba bado eneo la ulinzi bado halijakaa sawa, na upande wa ushambuliaji nao pia haujakaa sawa. Uwiano wa magoli ya kufungwa na uwiano wa magoli ya kufungwa ni takriban ya magoli ambayo yanayoweza kurandana au ni magoli ambayo yanaweza kufanana. Bodi ya wakurugenzi Simba ikiongozwa na Salim Abdallah Try Again pamoja na mtendaji mkuu wa klabu hiyo Iman Kajula pamoja na Murtaza Mangungu leo wameweza kukaa kikao na bodi ya wakurugenzi. Lengo ni kujadili kwa yale ambayo kocha Robertinho Oliveira jinsi gani kikosi cha wana Lunyasi Simba anavyokiendesha, nini tathmini na yapi ambayo kocha Robertinho mipango yake iliyokuwa siku za huko husoni. Pamoja na kikao hiko, kocha Robertinho naye pia aliweza kuhudhuria katika kikao hiko, na huku akiwa madhubuti kuwasikiliza uongozi wa Simba nini ambacho wanachoenda kukizungumza. Baada ya kikao hicho kuzungumzwa na pamoja na viongozi wa Simba huku ikiongozwa na bodi ya wakurugenzi wa Simba, majibu ya mwisho kocha Robertinho wamempa mechi mbili tu kutoka ndani ya klabu hiyo ya Simba. Mechi gani hizo? Ni mechi ya ligi kuu dhidi ya Coastal Union Wagoswa Kaya kutoka pale mkoani Tanga. Mchezo huo utapigwa siku za hivi karibuni ndani ya mwezi huu wa 9, na lengo la kumpa mechi mbili ni kuhitaji kupata matokeo yaliyokuwa bora zaidi, na si bora matokeo ni matokeo yaliyokuwa na ushindi mnono, na huku ikionekana Ya kiungo na safu ya ushambuliaji ikiendelea kuwa imara zaidi. Mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union Wagosi Kaya kutoka pale Tanga ni mchezo wa kwanza uongozi wa Simba wamemkabidhi kocha Robertinho Oliveira. Mchezo wa pili ni mchezo wa marudiano, ni mchezo wa kurudiana katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamo. Mchezo huo utaenda kuchezwa Oktoba 1 mwezi unaokuja, mwezi wa 10 tarehe 1 katika uwanja wa Azam Complex. Lakini mbali na hilo, ni uongozi wa Simba wao wanachokihitaji ni Simba kusonga mbele katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, na ukumbuke ya kwamba Simba katika malengo ambayo wao binafsi walioweza kujiwekea msimu huu wa 2023 2024 ni kufika hatua ya nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Endapo ikitokea Simba hawatofuzu katika hatua ya makundi, basi nina imani kwamba watakuwa nyuma kabisa ya malengo ambayo wao binafsi walioweza kuyaweka. Target ya Simba ni kufika nusu fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika, na Simba mpaka hivi sasa wapo katika hatua hii ya pili michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Na mchezo wa kwanza Simba waliweza kutoa sare ya mabao 2-2. Uongozi wa Simba wao wamesema kwamba tunahitaji kusonga mbele katika mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamo, na mchezo huo utamweka sehemu salama kocha Robertinho Oliveira endapo matokeo yakiwa tofauti na vile ambavyo Simba, uongozi wa Simba wanavyotarajia, basi hapo ndio itakuwa mwisho wa kocha Robertinho kuendelea kukinoa kikosi hiko cha wana Lunyasi. Lakini kuna habari zingine ambazo zipo chini ya kapeti, huenda ikawa wapo katika mazungumzo ya uongozi wa Simba na kocha aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda Micho, huenda ikawa wapo katika mazungumzo naye chini ya kapeti inadaiwa au inasemekana wapo katika mazungumzo endapo kocha Robertinho hatoweza kufaulu katika yale ambayo wao walioweza kuyatarajia. Lakini kuna habari zingine katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, Simba baada ya kutoa sare dhidi ya Power Dynamo. Mchezo huo nini, golikipa wa kikosi hiko Ayub Laklede ambaye pia ameweza kufanya makosa kadha kadha kuelekea katika mchezo huo, lakini uongozi wa Simba wao wamempa onyo kali kubwa kweli kweli kocha huyo ni kwa taarifa hizo, baada ya uongozi wa Simba kuweka tahadhari kwa golikipa huyo, kumpa onyo kali kuendelea katika michezo kadha ambayo wanaoenda kutarajia siku za huko mbeleni. Golikipa Ayub Lakred ni mchezo wake wa kwanza ambao Power Dynamo aliweza kuingia dimbani, na mchezo huo huo wa kwanza golikipa huyo ameweza kufanya makosa kutokana na makosa ya kwake ambayo yeye binafsi aliyoyaweza kuyafanya. Kwa hiyo uongozi wa Simba wamempa onyo kali kuwa makini katika golikipa hilo au katika miamba mitatu akiwa goli.